Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bwana na Team Zari Boss Lady. Naona hapa bwana bado anaendelea. Nimekuambia kwamba mimi nitakusogezea vitu ambavyo waliweza kuvizungumza siku mbili tatu hizi ambazo hatukuweza kupita kwao huku Team Zari Boss Lady kuona vitu gani ambavyo waliweza kuvizungumza kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yaliendelea, kwa sababu tulikuwa busy, matukio yalikuwa ni mengi kweli kweli. Kwa hiyo hawa tulikuwa tumeweka kando kidogo. Kwa mimi leo nikasema hebu wacha nipite huku pia niweze kuwasogezea wana Together vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea. Naona hapa bwana wamekuja kwanza na kuposti hapa bango kubwa kweli kweli linasomeka mabati. Mabati. Nadhani wamezungumzia ile issue ya Lulu kuita magari ya Hamisa Mobetto kwamba ni mabati tu yale, hakuna lolote, hakuna chochote. Lakini pia hapa naona wameposti hapa, hii ni screenshot ya mazungumzo. Naona hapa alikuwa wamepigiana simu Shakibu pamoja na Zari Boss Lady, walikuwa wanawasiliana kwa njia ya WhatsApp. Shakibu yuko zake Uganda, Zari Boss Lady yuko South Africa. Alafu hapa naona tu kaja akasema kwamba Mr. Lutaia anasema streets are for, kwamba streets are for wadangaji only period. Okay, sawa. Lakini pia hapa wamekuja na kuposti hapa pia ujumbe ambao aliweza kuandika naye wa Mitego kwamba kama demu wako alikuwepo kwenye house party ya jana ya bro ya Diamond Platnumz, basi jua hauna demu hapo. Hilo ni ngadu kama mangadu mengine ya mjini. Unaona bwana. So yeah, hapa naona pia wakaweza kuzungumzia issue ambazo zilikuwa zinaendelea pale kwenye ile party ya house party ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Jux. Yakaja akasema kwamba sijamuona Zuchu kabisa, what's up? Yakaja akasema kwamba trouble in paradise. Yakaja akasema Domo anapita na kila kitu aisee. Yakaja akasema kwamba hajawahi kuacha huyu, kila siku nakwambia mshenzi namba moja. Nashangaa wanawake wanamgombania kwa sababu yake. Yakaja akasema kwamba nyota imeenda. Lakini pia kuna ujumbe hapa pia Elizabeth Michael ameweza pia kupost na kusema kwamba sijawahi kuona mtu anajiita Team Lulu. Huyu ni Elizabeth Michael aliweza kuandika. Hii ilikuwa ni comment nadhani kwa Juma Lokole. Alisema kwamba sijawahi kuona mtu anajiita Team Lulu alafu anaenda kuleta upuuzi kwenye peji nyingine. Anasema kwamba ila hizi Simplice na mimi niko hapa na wapa. Anasema kwamba sina maelekezo mapya mpaka wajifunze. Anasema kwamba jitulizeni kwenye peji za wapendwa wenu jamani. Na sio kuja huku kwangu kuanza kunisumbua. So hapa nadhani Elizabeth Michael alikuwa anawachana wale mashabiki wa Hamisa Mobetto ambao walienda kule kwake na kuanza kusema kwamba Lulu anapagawa kumuona Hamisa Mobetto ananunua magari, marenji, manini na vitu kama hivyo. Unaona bwana. So Team Zari hapa The Boss Lady wakaja na wenyewe pia wakafurahi kweli kweli kuona Lulu amempa makavu amempa makavu Hamisa Mobetto. Wao pia wakaja akasema kwamba leo umejua kunipa raha ise, I'm sure Mr. Pua Mchambuko atamwambia yule skin amtukane Lulu. Anasema kwamba Team Simplice. Lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba mimi siwezi Pua Mchambuko, yani maana yake Hamisa Mobetto atamwambia yule skin, maana yake Mange Kimambi amtukane Lulu. Akaja akasema kwamba Simplice like akatukana pia hapa naona ni matusi tu ya kwenda mbele. So yeah, nitapita pita tu hivyo hivyo kuona jumbe gani ambazo wamekuwa pia wakiziandika hawa watu. Lakini pia naona hapa wakaja tena wakaposti ujumbe wa Elizabeth Michael ambao alikuwa anajibishana na Mange Kimambi. Hapa anasema kwamba nitieni dada Mange anakojoa mie. Alafu sio swekeni. Anasema hapa ni lami hapa eneo. Kwamba hapa ni lami. Hapa ni lami hapa eneo. Anasema bwana we, mnafikiri kwa sababu hatuposti basi ni mazwaza. Anasema kila mtu anunue anachokipenda jamani, inafutwa hii. Anasema kwamba wewe ulikuwa unaongelea nyumba ya urithi left right center na mko rundo. Anasema kwamba mimi kuongelea vya kwangu dhambi. Wewe kusanya bukubuku uanze kuinvest na utu uzima huo. Anasema by the way, hii ni mojawapo ya mwaka huo. Kwa maelezo zaidi mkagugo. Anasema wewe si una data zangu zote. Kama hujaniamkia mara 5 kwa siku kama dozi ya sindano za UTI. Anasema birthday imeisha, nina muda sasa. Jeshi la mtu mmoja. Hapa naona ni Elizabeth Michael alikuwa akijibishana na Mange Kimambi kuhusiana na majumba manini na vitu kama hivyo.
Timu Zari hapo akaja akasema kwamba niliwaambia yule dada mwenye mapembe ya uso ataenda kumwambia Mange Kimambi amchambe Lulu. Ila Lulu amejua kuwasuza leo. Anasema kwamba jitu limeshafikia menopause ila kutwa kuhangaika na vibinti. Huyu akaja akasema kwamba I'm starting Swahili lesson tomorrow. Huyu akaja akasema kwamba kudanga kupata maendeleo napo ni kosa jamani. Mbona mdogo wake Wema Sepetu yeye wakati wa udangaji wake hakuinvest chochote, bado huwa hamumtukani na kumcheka. Hapo ndo huwa anashangaa watu wakufanya kwamba watu wakufanya zuri kwamba watu wakufanya zuri wapongeze. Anasema kwamba ni wadada wangapi mjini hawana anachomiliki zaidi ya simu tu, na si jambo baya, huenda mtu anaona simu kwake ndio chenye manufaa. Kama mimi mbona huwa nakaa kwamba mbona mimi huwa nakaa business kwa flight cause ndo kitu nachopenda, ila simu yangu ni kwamba ni Xmax. Anasema kwamba huniambii kitu kuhusu kukaa business na mwingine haumwambii kitu kuhusu kupanga nyumba milioni 10 kwa mwaka. So yeah, huyu hapa ameweza kutolea kwamba si lazima mtu akidanga afanye maendeleo, kwa sababu Mange Kimambi alimwambia kwamba Lulu amedanga, lakini hakuna chochote ambacho alikipata zaidi ya ku hivyo yani, au sio? Yakaja akasema kwamba heka heka jamani, hawa ma celebrity wetu hawa, kwa sababu kwamba na mimi anasema kwamba na mimi kwamba naamini huyu sijui ameandika Kiswahili gani. Huyu akaja akasema kiboko ya Pugi ni Mama Dangote tu, Zari Boss Lady pamoja na Lulu. Huyu akaja akasema kiukweli mimi nampenda Lulu. Huyu akaja akasema mimi nampenda hapo tu, Lulu haogopi yule speaker bar. Kwa sababu kwamba Lulu my woman. Kwa sababu kwamba yani huyo Hamisa Mobetto ndo nimemshukia. Yakaja akasema kwamba Hamisa ndo kamkodi Mange Kimambi ili Mange Kimambi apigane na watu kwa ajili yake. Anasema kwamba mimi hilo nimeshaliona zamani mno. Huyu mwingine pia akaja akasema na mastermind wa hivi vitu vyote ni the Iron Lady. Haya bwana, nimekwambia leo nitapita huku kwa Team Zari Boss Lady tuweze kuona vitu gani ambavyo ameviandika. So kaa na mimi bumper to bumper.